Kwanza kabisa tunashukuru kwa kufika kwako na kutukubali sisi kama kwaya kuu ushirika wa Mbalizi. Mungu wa mbinguni akubariki. Tunakukaribisha baba Mwampamba. Karibu baba, kuongea na kwaya kuu. Tunashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Labda nianze kwa kujitambulisha. Kwa majina naitwa Paulo Komeka Mwampamba. Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi, lakini pia nimeongozana na mjumbe wa serikali ajitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Joined Mwalusanya, ni mjumbe wa serikali ya kitongoji cha Mbalizi.
Asante.
Kipekee nitoe shukrani sana kwa mchungaji wa kanisa hili kwa kuthamini na kupitisha jina letu kuwa na sisi tushiriki hapa.
Amina. Amina, amina.
Lakini kipekee ni washukuru sana wanakwaya, mwenyekiti wenu na katibu wenu kulijadili jina langu na kuwa mgeni, na niseme sio mgeni ila kuwa mshiriki wa siku ya leo.
Asante. Amina, amina, amina.
Wanakwaya kwa kweli mmependeza sana.
Amen.
Nitaanza na mjumbe wangu niliongoza naye, naomba unichangie kabla sijaongea lolote. Nafikiri ni mara ya kwanza kufika kwenu hapa, lakini nimejitahidi na mimi kuchangamka kama mwenyeji kwa 95%. Jambo ambalo limefanyika ni la heshima, na mimi nataka nilitekeleze kama heshima inavyotakiwa. Ukiingia kwenye nyumba ya mtu ni lazima ukiona bajeti na kwamba uchangie. Tumepata 226,000. Kwa heshima kubwa, mchungaji leo hawezi kula maharage. 26,000 anakwenda kununua jogoo ili wale nyumbani wajue kabisa alikuja mwenyekiti hapa. Lakini mwenyekiti wetu wa kamati tunaomba tumkabidhi 200,000 ili muendelee kusukuma gurudumu letu.
Asante. Ubarikiwe sana baba. Asante mheshimiwa. Asante. Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe.
Niwashukuru sana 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 viongozi wa kwaya kuu. Niwashukuru sana sana Wakristo wote. Nikushukuru mwenyekiti kwa sadaka ambazo mmeziachilia malangoni mwetu. Hatuna maneno mazuri ambayo yanaweza yakafaa, lakini Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mbingu zifunguke kwa ajili yenu. Mungu abariki uzao wa matumbo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina mimi naitwa Elizabeth Kajengele, mwandishi wa kwaya kuu ushirika wa Mbalizi. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo ameweza kutupa kibali ili tuweze kuwepo kwa siku ya leo. Leo hii ilikuwa ni sikukuu ya kwaya kuu ushirika wa Mbalizi.
Mbalizi ambayo inafanyika katika jimbo letu lote la Kusini Magharibi. Niwashukuru hasa wageni waalikwa wote pamoja na Wakristo wote ambao wameweza kutuunga mkono kwa ajili ya kutoa sadaka hii ya makisio. Mungu wa mbinguni awabariki sana mpaka tumefikia mwisho wa sikukuu yetu. Tunasema Mungu wa mbinguni awabariki sana ili awaongezee pale walipokwenda kuchota. Wabarikiwe sana na Mungu.